Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeshuhudia tabia nyingi nzuri nzuri zikifanyika, na kama kuna alama na maksi ambazo mtu anaweza akazipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zilizokuwa nyingi, ni zile ambazo zinahusiana na husnul khuluq, tabia zilizokuwa njema ambazo zimepatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika hizo tabia njema kwa ujumla wake tumeshuhudia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani likizungumzwa sana suala la ushoga, suala la tabia mbaya ya ushoga, na tulikuwa na wasiwasi tutaishi vipi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilhali jambo hili limeshtadi katika jamii ya Kiislamu, ilhali jambo hili limeshtadi katika jamii ya Kitanzania. Lakini walillahi alhamdu, tumeendelea kuzungumza na kusema mara kwa mara kwamba mambo hayo hayafai na watu waepukane nayo. Kwa kiwango fulani tathmini yetu inatuonyesha kuna baadhi ya watu wameelewa na wametubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuamini kwamba Mwenyezi Mungu amewasamehe. Kwa hiyo janga hilo ni janga ambalo linatakikana tuendelee, tusiishie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali tunatakiwa tuendelee kulikemea na kuendelea kulisemea. Nitumie fursa hii kusema waziwazi kwamba kama wabunge walivyokuwa wameomba wao bungeni kwamba wapimwe, na sisi viongozi wa dini tuko tayari kupimwa. Kama ni kupimwa, basi tupimwe ili ijulikane kabisa shoga nani. Mimi nitakuwa mstari wa kwanza kwenda kupimwa, kama ambavyo tulivyokuwa mstari wa kwanza kwenda kuchanja chanjo ya korona na tukawahamasisha watu wengine kwenda kuchanja, na sisi viongozi wa dini tujitokeze kupima. Kama zoezi hili la kupima litaanza, tukapimwe ili ibainike, tusije tukawa tunasomewa hutuba na mashoga, tunaswalishwa na mashoga na tunafanyiwa mambo na mashoga. Sisi tuwe wa kwanza, kwa sababu sisi viongozi wa dini ndio ambao tunaongoza njia. Sisi viongozi wa dini wa Kiislamu, viongozi wa dini wa Kikristo, tujitokeze twende tukapime ili pumba na mchele ujulikane. Ijulikane pumba ni zipi na mchele ni upi, kwa sababu tunaweza tukachanganyikana na ukasimama ukasema ushoga ushoga, kumbe wewe mwenyewe shoga. Kwa hiyo tunasema hivi, kama serikali itatuwekea utaratibu wa sisi kuanza kupima, sisi viongozi wa dini tutakuwa mstari wa kwanza kwenda kupimwa, kwa sababu leo ni balaa kubwa, leo ni hatari kubwa. Leo inatokea hauwezi kumjua mtu kama ni shoga, kwa sababu wengine hawajidhihirishi. Wanaojidhihirisha wanavaa visidilia, wanavaa magauni, tunawajua, lakini kuna wengine hawajidhihirishi. Kuna wengine wanaofanya hawaonekani na wanatumia mapesa kwa ajili ya kuharibu watoto, wanatumia fedha nyingi kwa ajili ya kuharibu vijana. Watu wanatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuharibu kizazi hiki cha Kitanzania. Lazima sisi sote tusimame imara, tuhakikishe kwamba haya mambo yanakomeshwa, na ili mambo haya yakomeshwe, tunatakiwa sisi tuwe mstari wa mbele. Atakayesuasua katika viongozi wa dini kwenda kupima, itakuwa ni ishara kuwa huyo ni shoga. Akisuasua tu kwamba akaona kwamba yeye hawezi kwenda kupima, basi moja kwa moja tutajua kuwa huyo tayari amekwisha kuwa shoga. Tunasubiri sisi tuangamizwe kama walivyoangamizwa watu wa Lut? Tunasubiri sisi tupate adhabu kama walivyopata adhabu watu wa Lut? Hatutasubiria hilo, ni lazima tupaze sauti zetu kulikemea na kulisemea jambo hilo. Tunayasema haya ndugu zangu kwa uchungu mkubwa, kwa sababu wanaoharibika leo ni watoto wetu. Wako watoto wadogo wa miaka 10, miaka 5, miaka 6 ambao wao watoto wao tayari wamekwisha haribika. Wamekwisha haribika. Kwa tusipoyasema haya, maana yake hawa watoto tunawaweka katika mazingira magumu. Watoto wako mashuleni wamekwisha haribika, na sisi wazazi tuhakikishe watoto wetu walioko mashuleni tunawafuatilia vilivyo.
Wale walioko boarding tunawafuatilia vilivyo.